Hivi unajua hata Hana mwenyewe baada ya kupata mtoto Samueli ilimlazimu kurudi tena kwa kuhani ili kuhani azungumze tena, ndipo Hana akapata access ya kuzaa tena watoto watatu.
Naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivela ya kitani, tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumleta mwaka kwa mwaka, na kumletea mwaka kwa mwaka, hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka.
Unaona, baada ya kupokea muujiza wa Samueli waliendelea na system ya maombi, waliendelea na system ya kutoa, waliendelea na system ile ile, lakini bado kuna issue ya uzao haijakaa sawa.
20. Naye Eli akambariki Elikana na mkewe,
Akambariki tena Elikana na mkewe, akasemaje?
akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu
Unaona? Okay. Kwani mwanzo wa kumbariki hapa inakuweje tena? Anasema Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu.
badala ya azimio aliloazimiwa Bwana.
Kwa tafsiri nyingine, Bwana aliazimia asiendelee na uzao.
Naye Eli akambariki Elikana na mkewe,
Naye Eli akambariki Elikana na mkewe, akasema
akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu
Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu
badala ya azimo aliloazimiwa Bwana.
badala ya vile alivyofikiria, alivyokusudia Bwana moyoni mwake. Endelea.
Kisha wakaenda nyumbani kwao.
Wakarudi nyumbani kwao.
Naye Bwana akamwangalia Hana,
Unaona, Bwana akamwangalia Ana,
naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili.
naye akachukua mimba. Wangapi? Hii ni portion nyingine ambayo haikuwa kwenye portion ya kwanza. Inawezekana Mungu ameshakupa portion ya kwanza. Kuna portion zingine lazima uzitafute kwa neno la unabii. You must search them. Watu wengi wanafikiri Mungu akishakupa portion ya kwanza imeishia hapo. See here now. Unajua kama ni Ana angefikiri tayari Mungu amemkumbuka na imeishia hapo. Lakini unaona maandiko yanasema Mungu alikuwa ameazimia moyoni, Samueli anatosha. Kuna watu mna unabii fulani juu ya Mungu kwenye maisha yenu. Wengine umetokea mmoja umesharizika. Umekaa sasa, naamini kuanzia sasa mambo yote yako vizuri. Mungu anakuangalia anasema nimeshaazimia utaishia hapo hapo. So lazima urudi kwenye njia ya kwanza. Na njia ya kwanza ni nini? Hao watu maandiko yanasema walikuwa wanaendelea kwenda hekaluni kwa ibada kama ilivyokuwa desturi yao. Hapa sasa wakamwenda tena kuhani mara ya pili, anasema mzee, sasa hivi tunajaribu haitokei.
Amina.
Mambo yanakataa.
Yes.
Kuhani akaangalia, akaingia kwenye ulimwengu wa roho akagundua Bwana ndiye ameamua, Samueli anatosha. Na ndio maana kuna watu ambao wana mtoto mmoja tu na wanajikuta hawezi kuendelea mtoto wa pili. Na wengine wanakuta wana watoto wawili tu, wanang'ang'ana kutafuta mtoto wa tatu. Hawajajua maazimio ya Mungu ni nini. Na maandiko yanasema ndipo Eli anarudia maneno yale yale. Rudia maneno ya Eli.
Naye Eli akambariki Elikana na mkewe,
Akambariki Elikana na mkewe tena, akasema
akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu
Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu.
badala ya azimo aliloazimia Bwana.
Hebu mwambie jirani yako, badala ya azimio aliloazimia Bwana. Kuhani alipoangalia katika roho akagundua azimio la Bwana kwenye tumbo hili. Kwanza mwanzo nilitoa bonus ya Samueli. This time I close again. Abaki na Samueli peke yake. Lakini kuhani alipoangalia katika roho akagundua hapana, tunaweza tukakata rufaa tena. Alipokata rufaa, unaona Mungu anamkumbuka Ana, anakuwa na watoto wa kiume wengine watatu na wanawake wangapi? Ni nini Mungu amekupa cha kwanza? Hakijatosha. Unaweza kuwa umembeba Samueli. Samueli ni wa Bwana. Unapaswa kuwa na wa kwako. Hiki ndicho alichokijua Ana, kwamba kilichoko hapa hiki ni cha Bwana. Maana unajua Samueli alikuwa hakai kwao. Mungu anaweza kukupa muujiza wa kwanza ambao ni wa madhabahu, sio wa kwako. It is not your miracle. Oh my God. Mimi sijui kama naongea na watu hapa. Samueli ni wa Bwana. Lakini Ana anasema sasa nani anarukaruka kwenye makochi huku?
Nani atakayesimama anibebe katika uzee wangu? Anaona hamna. Wamejaribu kila mahali, haiwezekani. Wakasema no way out. Tunarudi kwa kuhani tena. Kuhani alipoenda kuangalia katika roho, akagundua Bwana ameamua kufunga. Bishop ubarikiwe. Ameamua kufunga kizazi. Wakaomba tena, Mungu akaachia watoto ili wawe wa kwake. Ndio Mungu na ndio maana unaona hawasemwi. Kuna mahali unaona wanasema kwa sababu ni wa kwao. Wewe kama ni ukoo wako ni wa kwenu. You never be mentioned anywhere. Kuchota maji, kumwagilia, kusema tu unamuona Samuel ni kakaangu yule. That is my brother, that is my brother, that is my brother. Usinione hivi, yule Samuel ni kakaangu. Samuel ni ndugu yangu. Lakini wewe kazi yako ni kushika punda na kumwagilia maji. Nao ni wito wa kuwalea wazee. Wamezeeka, you have to keep them. Unataka kuwa nani? Hapo ninachokuonyesha ni kwamba neno la unabii, there is a struggle of the prophetic. Hakuna neno la unabii linaachiwa tu bure. Yaani ukitaka kuwasoma watu kwenye Biblia waliotafuta uzao kwa shida, nenda kwa Hana na Elikana watakufundisha. Walipopewa kidogo wakasema, wakaamini imeisha hii. Walipojaribu mara mbili tatu ikagoma, wakasema tulipataje Samueli madhabahuni? Sasa tunataka wa kwetu, tutafanyaje? Maana Samueli tumeshampeleka hekaluni. Na ndio maana unaona tumeanza kusoma pale. Samueli aliachwa kanisani. Mama yake kazi yake ni kumshonea tu kazi, kumpelekea. Na unampelekea kwa mbali maana yuko kwenye chumba cha makuhani. Hamna habari ya umbea, hamna habari ya nini. Wewe unampelekea huko. Lakini Mungu akasema, huyu mama anasema sasa hapa nyumbani patakaaje jamani namna hii? Huyu nimeshampa wa Bwana. Yamkini uko hapo unahitaji uzao, unamwambia Bwana nakupa wa kwako. Yuko tayari kukupa, lakini jua unawataja pia wa kwako.
Amina. Amen.
Jua ya kwamba pia na wewe unahitaji. Kwa sababu it is obvious, ukishamwambia Mungu mimi nipe uzao nakupa ni wa kwako, wewe na hakika atakupa tu. That is the principle. Are you hearing my point? Yani hakuna namna, hakuna kitu kitakachoweza kubatilisha. Yaani mahali popote ajenda yote ya maombi ambayo Mungu anahusishwa ndani lazima ajibu. Ukishamuingiza Mungu kwenye ajenda yote ya maombi yako, I assure you he must. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ujue. Ukishamwambia Mungu nipe hii kazi, kwa kazi hii nitawalisha wajane, you must get that job.
Amina.
Oh my God. Muulize Yakobo atakwambia, alisema ikiwa Bwana atakuwa pamoja nami huko ninapoenda. Moja, akanipa chakula nikala. Mbili, akanipa mavazi nikavaa, nikarudi kwa amani katika nyumba ya baba yangu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, ndipo Bwana atakapokuwa Mungu wangu. Akasema umeniahidi kuwa na wewe, ingawa mimi ni Mungu wa baba zako Isaka. Sasa umeamua kuingia agano lako wewe mwenyewe kwamba utakaa na mimi milele. Anasema ndipo Bwana atakapokuwa Mungu wangu. Alafu hajaishia hapo, anasema na kila nikipatacho, oh my God, nitamtolea Bwana sehemu ya 10. Angalia alipoingia kwa Labani nini kilitokea? Alibarikiwa kubarikiwa katikati ya mizimu, lakini anabarikiwa. Just have a seat. Katikati ya mizimu, kwa sababu Labani alikuwa ni mchawi, muabudu mashetani kabisa, lakini kuna mtu mwenye agano na Mungu, amemuhusisha Mungu kwenye kile anachokitaka.
Amen.
What do you want? Hii ni kukuhakikishia ya kwamba kama uko hapa unaombi lolote ambalo umemuomba Mungu, ukimweka in, you must receive that.